Mheshimiwa Makamu wa Rais, kipekee sana nichukue fursa hii kumshukuru mtumishi wa wana Makongolosi, mtumishi wa Wanachunya, wa Wanambeya na mtumishi wa Watanzania wote, Dr. Magufuli, ambaye ametupa heshima wanawake, sio wa Makongolosi wala Chunya wala Mbeya wala Tanzania, bali duniani kote. Ameonyesha mfano wa kuigwa kwamba wanawake tunaweza, na wewe kama mama umeonyesha huu utimilifu kwamba wanawake tunaweza, na hii heshima ni kwa wanawake wote. Wanawake vigelegele kwa Mama Samia. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunamshukuru sana mtumishi huu wa Tanzania Dr. Magufuli, ambaye nyinyi wana Makongolosi mmemsikia wenyewe kwenye simu akiongea na mama yetu mgombea mwenza kwamba matatizo yote ya Chunya, matatizo yote ya Makongolosi, kuanzia pale kwenye barabara ya Chunya mpaka kule Itiji, ikipita pale kambi Katoto itakuwa ni lami inayong'ara ng'ari ng'ari. Magufuli oye! Amezungumzia swala la maji, amezungumzia swala la wachimbaji wadogo wadogo wa dhahabu, amezungumzia swala la wakulima wa tumbaku. Yote hayo matatizo yataisha. Lakini naomba niwaambie ndugu zangu wana Makongolosi, wana Chunya, Mheshimiwa mgombea urais wetu, mtumishi wenu Dr. Magufuli, yeye kazi ameshamaliza, kampeni ameshamaliza, matokeo chanya serikali ya awamu ya tano yote yanaonekana. Tumpate wapi mtumishi wa Mungu kama Dr. Magufuli? Kazi yetu ni moja tu, tarehe 28 Oktoba tusifanye makosa na tusiseme madiwani wetu wamepita, mbunge wetu amepita, dokta wetu Magufuli mtumishi wa Mungu amepita. Tukafanye kweli kwa vitendo. Tarehe 28 Oktoba tusiseme amepita, tuonyeshe vitendo kwamba hiki ndicho chama chenye familia. Mitano mingine kwa Dr. Magufuli, mitano mingine kwa wabunge wa CCM, mitano mingine kwa madiwani. Tumpe nafasi aliyoyafanya yaonekana, akamalizie ikawe ni dhahabu. Ametutoa Misri, anatupeleka nchi ya Kanani, nchi ya asali na maziwa. Dr. Magufuli oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunawaombea. Kazi yetu nyingine ni kuwainua mbele za Mungu, azidi kuwapa afya njema, hekima, upendo, mshikamano, amani na macho ya rohoni. Hakuna chama kingine chenye kufanya mambo yakaonekana kama Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais, mama yetu mpendwa na dada yetu, ninakushukuru kwa kunipa nafasi hii niweze kusema machache na kusema hakuna chama kingine chenye kusema kweli kwa hoja na mashiko. Wana Makongolosi, mitano mingine kwa nani? Mitano mingine kwa nani? Ameweza, ametekeleza, akamalizie kwa dhahabu tele kwa wana Makongolosi na Wanachunya. Ninawashukuru. Mungu wangu wa mbinguni awabariki. Asante sana.